Wajumbe, naona muda wetu umekwisha. Nitatoa nafasi ya mwisho kwa Dr. Bashiru Ally, alafu tutapata vote of thanks kutoka kwa Mgoda, na nafikiri ndio muda utakuwa umeisha, kwa sababu inabidi saa 8 kamili tuwe tumekamilisha ili zoezi, na sitaweza kuwapa wachokoza mada tena nafasi ya kujibu. Kwa hiyo ninaomba wale waliouliza maswali ambayo bado yanahitaji majibu watakuwepo hapa wachokoza mada, kwa hiyo tunaweza kuzungumza nao hata baada ya kufunga rasmi. Asanteni. Dr. Bashir, Mheshimiwa Dr. Bashiru.
Nakushukuru sana mwenyekiti, mimi sikunyosha mkono, niliamua kuja kujifunza hapa, lakini napokea heshima hiyo kwa unyenyekevu. Nasikitika mjumbe wa kamati kuu ya Chadema baada ya kusema ameondoka, na aliyoyasema yalihitaji majibu kutoka kwenye chama. Sasa naomba mliopo, katibu mkuu upo, sikia majibu yangu kwake. La pili, nasikitika Zitto ametoka pia, ambaye ni rafiki yangu sana, anahoji kwa nini nipewe heshima hii. Hii heshima si yangu, ni heshima ya chama changu, chama kinachotawala kwa ridhaa ya kura za Watanzania. Mimi sistahili heshima hii. Kama Bashiru upo, kaa. La kwanza, mimi nikiingia kwenye ukumbi huu naingia kwa hisia kali. Tangu mwaka 98 sijaondoka mpaka Rais Magufuli aliponichomeka huko niliko. Na mimi ni miongoni mwa watu tuliopewa heshima na Profesa Mkandala akiwa makamu mkuu wa chuo kuunda kamati ya kigoda cha taaluma cha Mwalimu Nyerere mwaka 2008 ikiongozwa na Profesa Issa Shivji, mimi namuita Isa, na Saida yuko pale, sijui kama Kamata yupo. Na najisikia fahari kuona kigoda kinaendelea kuandaa mijadala na hakijafa. Ndugu zangu, swala la mijadala ni kama damu kwenye mwili. Kuna faida tatu. Kwanza, mnaweza mkabadilisha mazoea mabaya kwa jamii yenu kupitia mijadala. Pili, mnaweza mkadumisha mazoea mazuri mlioyarithi kwa vizazi na vizazi yakadumu. Ndio maana nafurahi kuona vijana wako hapa. Lakini tatu, mnaweza mkabuni mazoea mapya na mkayajenga. Na dhamana ya kufanya kazi hiyo kwa nchi maskini kama Tanzania ni vyuo vikuu vya umma. Niseme mbele yenu, mimi kama katibu mkuu nitapigia debe bajeti za serikali kwenye vyuo vyetu vikuu vya umma ili vifanye kazi ya kukuza maarifa, vizalishe wasomi watakaotusaidia kutukomboa kifikra na kimaendeleo. Hilo la kwanza. Na ndio maana kwenye chama chetu tunashiriki kwenye mijadala. Nilishamwambia mzee Butiku alipokuja kunieleza habari ya kunialika Dodoma, nikamwambia mimi niko tayari kujadiliana na wanasiasa wenzangu kwa sharti moja tu, shahidi yuko hapa, sintashiriki kwenye mijadala ya kubishania mgawanyo wa vyeo na maisha ya anasa. Sitashiriki. Sitashiriki katika mazungumzo yoyote ambayo mjadala tangu asubuhi mpaka jioni ni namna ya kugawana vyeo, na mkishavipata muishi kwa maisha ya anasa. Sitashiriki. Nakushukuru sana, umeandaa mjadala na tumegawana. Juzi nilikuwa chuo cha Kivukoni, Profesa, nakushukuru sana kwa kutualika. Siku hiyo hiyo mzee Mangula na jana ameshiriki Katika mjadala New Africa. Nawashukuru sana mliohudhuria na nimepata ripoti. Leo nimekuja kwa mgawanyo huo huo. Hii ndiyo namna ya kuiponya nchi yetu. Mijadala itatufanya tujisahihishe. Tumekosea sana katika nchi hii, tumepotea sana katika nchi hii, na mbaya zaidi tumeanza kuogopa kusema ukweli. Sasa limetajwa jambo moja tu linalonihusu mimi. Mjumbe wa kamati kuu amesema habari ya hofu. Ni kweli wezi wa mali za umma, wakwepa kodi, matapeli wa kisiasa, walionunua mashirika ya umma bila kuyaendeleza, walioingia kwenye mikataba ya kutuibia mali, madalali, makuadi wa soko huria, lazima wataishi na hofu. Sasa wakianza kusambaza hofu zao, na kuziingiza kwa wananchi, tusikubali. Hofu za wananchi ni maji safi, ni elimu bora, ni haki mahakamani, ni haki ya ardhi yao, ni tija ya uzalishaji wao na mapato ya jasho lao ya haki. Nako kuna hofu kwa wananchi. Hizo ni hofu halali. Ziko hofu za kuchonga, na watu wana midomo mirefu mipana, wanaingia kwenye WhatsApp, wanaingia kwenye mitandao ya kijamii kutisha wananchi wakati wanazo hofu zao halisi. Nchi hii hatukubali kutengeneza hofu za kuchonga. Hofu halisi tuzijadili: njaa, maji, ardhi, haki mahakamani, na unaweza ukawa na mambo mengi yanayohusu maisha ya wananchi walio wengi na hasa maskini. Kwa hiyo tusisambaze habari kuna hofu, kuna hofu. Hakuna hofu ambayo inagusa wala rushwa. Hata kama amekimbilia kwenye vyama, tutamfuata, ili mradi haki imetendeka. Swala lingine la usalama, ndugu zangu, mimi tangu nimeteuliwa nimezunguka mikoa 14 kwa miezi mitatu. Tangu wana CCM wakasema miaka kipindi kilichopita usingisi na mapanga, vijana wanachukiana, Chadema na CCM wanapigana ngwara, polisi wakae ndani kwa sababu eti watasababisha hofu. Hofu za namna hiyo tuzisimamie sisi viongozi. Mimi nao vijana ndani ya CCM na Chadema wao utakuwa nao. Imekuwa nadra katika ushindani kukaa na kusalimiana na kupendana, wanafukuzana, utafikiri sio wa nchi moja, halafu polisi wawaache watoboane macho. Itakuwa ni kutowajibika. Ni kweli tuna matatizo katika vyombo vyetu na vina uwezo mdogo ambao tunatakiwa kuujenga, lakini hatujafika katika kiwango hicho cha kusema tuna hatarishi ya usalama. Tukisema hivyo tutaua uchumi wetu kwa maneno ya rejareja. La mwisho, na afiki matatizo ya nchi hii yatasuluhishwa na umadhubuti wa vyama vya siasa. Haina mjadala. Na mimi tangu nimeingia nimekuta matatizo matatu ndani ya chama changu. Na ndugu yangu wewe, maana wewe Chadema ndio unanifuata, lakini sasa hivi naanza kukuacha sana. La kwanza, nimekuta tatizo la kutokuwa na mtazamo wa pamoja kuhusu nini mnatakiwa kufanya. Mnabishana nyie kwa nyie. Mimi siuzi sura na hamu sana na hawa zaidi. Kwa hiyo swala la itikadi ambayo ndio itakayowapa mtazamo wa pamoja ni tatizo kubwa zaidi ndani ya CCM kuliko vyama vingine. Na ndio maana tumekubaliana tuanze kujenga vyuo vya itikadi, na tunavijenga kwa kasi, na nimeona vinachelewa, nimesema tuanze hata kwa mahema. Ninakozunguka hatuelewani, nikipaza sauti tunababaishana, utafikiri hatuko chama kimoja. Natamka mbele yenu, CCM bado inasimamia misingi ya Azimio la Arusha. Asiyetaka kusimamia misingi hiyo aondoke, afuate vyama vingine kama wengine wanavyoondoka kutoka kwenye vyama hivyo kuja CCM. Tukiwa na mtazamo wa pamoja wa kiitikadi kwamba sisi tunasimamia utu, haki ya walio wengi, sio kila mmoja. Fisadi si sehemu ya CCM. Haki ya walio wengi, wavuja jasho, wafanyakazi na wale watakaokuwa wanauza sera labda za ubinafsi au vinginevyo. Kwa hiyo swala la mtazamo wa kiitikadi muhimu sana. La pili, vyama vyetu havina nidhamu. Wanachama hawana nidhamu, hawahudhurii vikao, hawafuati kanuni na taratibu. Ukizisimamia wanakuwa wakali. Fedha wanazitumia.